Tukawa tumeishia hapo. Lakini niseme neno moja baada ya kumaliza nukta yangu ya pili. Tatizo ni moja tu. Ukiambiwa na wewe unamwambia mtu hili ni tatizo kubwa kwa wasomi wa Tanzania. Ngoja nikupe mfano. Juzi jana tu maskini katoka mama mmoja kutoka Mbeya, mnene kama Pepe Kalle. Mungu amweke mahala panapostahiki, mwanamuziki wa DRC Congo, alikuwa anaitwa Tembo wa Zaire. Kutoka pale barabarani Morogoro Road na hapa nilipo ni niko nyumba ya tatu. Kapumzika mara mbili. Hajaniambia chochote, nikamwambia unakula ARV. Akasema hakika zimenipeleka pabaya na nimetoka hospitali kwa sababu ya pressure. Kuna kuwakwa miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi, mapigo ya moyo kwenda mbio, kuvimba mgongo au tumbo. Wataalamu wa ARV mngeweza kutatua changamoto zinawakabili hawa watu wanaokula dawa zenu? Mngeweza kutatua changamoto hizo. Hakuna mtu ana haja kumtafuta mtu mwingine, kwa sababu mnatoa bure, si za kununua. Lakini kadhia au madhara ya dawa hizo ni makubwa mno kwa watu. Watu wanatafuta ufumbuzi. Nikamwambia hata yule bwana mkubwa nilikuwa najua ni usalama, nikamwambia nikwambie kitu kimoja, mtu anaweza akaja kwako asikuelezi chochote, lakini haimaanishi hajakufahamu. Anaweza akawa anajua kila kitu akakuacha tu, si mjinga, hapana, anaamua kunyamaza tu. Sasa anapokwenda kutafuta ufumbuzi, maana yake kilichokuwa anatumia hakijaleta mafanikio kwake. Mimi nitoe mfano, alikuja mtu mmoja wa imani nyingine akaja kunilalamikia, anasema bwana, leo sisi tumepewa sadaka badala ya sisi kutoa sadaka. Nikamwambia ndugu yangu, mimi kitabu hicho sijakisoma, sijui vizuri imani hiyo. Huoni kama unanitafutia matatizo ya kushauri kitu ambacho sikijui? Ingelikuwa ninakijua ningekuwa hodari zaidi kukufafanulia, kwa sababu ninajua ninachofanya ni kitu gani. Lakini ni wakati wako, mradi umeanza kuweka alama kuuliza, soma sasa ili ujue ukweli uko wapi, uongo uko wapi. Usiishi kwa kukariri, usiishi kwa historia. Hapana, lazima ufanye unachojua na ujue unachofanya. Itakusaidia sana kuona ukweli uko wapi, uongo uko wapi. Kwa hiyo hii ni nukta ya pili. Kwa hiyo ujue kabisa ukiwa na Msigwa simu zake zina hata ukinipigia simu labda uko Marekani au uko wapi, inabaki kumbukumbu tarehe fulani uliongea na Msigwa na ulisema 1 2 3. Ni kwa sababu ya kuweka kumbukumbu kwa kujihami na watu ambao dhamira yao sio nzuri, ni wivu tu unawasumbua kwa sababu wameshindwa wao kufanya yanayostahiki kufanywa na wao, sasa kinawauma badala ya kuleta ushirikiano mzuri. Kwa nimeona nilitolea ufafanuzi hili kwa namna nyingine kwa mara ya pili. Lakini la mwisho katika mazungumzo yangu haya ya siku ya leo ambayo inagusa maisha yetu ya kawaida, ushauri wangu ni jambo moja tu.